Programu hii sisi kubwa tunalolifanya ni kuangalia hii nguzo ya tatu tuliyopewa, na tulipokaa kama ofisi tukasema ni lazima tuifanyie uchambuzi wa kina na tuone ni jinsi gani tunaweza kuitekeleza. Na tulianza na mambo ya msingi sana. Tulianza na hali ilivyo sasa na tunataka kuelekea wapi na maana yake ni nini kwa mazingira. Tunajua tuko takriban milioni 67, tutakuwa milioni 118. Uchumi wetu wa kipato cha mtu mmoja mmoja kwa sasa ni takriban dola 1300, lakini tunajua tunataka kila mtu aweze kuwa na dola 7,000 katika mfuko wake ifikapo 2050. Na tunajua kwamba ni uchumi ambao utabeba pato la taifa kwa ujumla la trilioni 1. Na tunajua kwamba kwa sasa pamoja na kwamba wastani wa kuishi wa Mtanzania ni takriban miaka 67, 65, 67, lakini tumejiwekea malengo ya kuishi miaka 75 ifikapo 2050. Maana yake ni kwamba ili kupata umri wa miaka 75 ni lazima kila Mtanzania aishi katika mazingira yaliyo bora ambayo yatakuwa na magonjwa machache, yatakuwa na chakula cha kumpa afya na yatamwezesha kuhakikisha kwamba katika mfuko wake ana kipato ambacho akimletei mshtuko wa moyo kila anapoona familia anataka kuyumba. Mazingira hayo ndiyo yatamfikisha miaka 75. Lakini tunajua ni lazima haya yaendane na viashiria vinavyotokana na jinsi tunavyotumia mali asili zetu. Moja ni jinsi gani tunatumia nishati, ni jinsi gani tunavyotumia maji, ni jinsi gani tunavyotumia misitu na ni jinsi gani tunavyotumia rasilimali zote tulizo nazo. Kwa hiyo pale, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulichofanya ni kuichora Tanzania ya leo na kuangalia Tanzania ya miaka 25 ijayo na rasilimali ambazo zitakuwa zinatumika kuhakikisha kwamba Mtanzania wa miaka 75 mwaka 50 ataishi maisha yake bora na baadaye amwachie mjukuu wake ili afikishe miaka 90 baada ya miaka 25 inayofuata. Tumeangalia yale maeneo ya msingi ya shabaha ya dira. Yako maeneo matano ya msingi: uhifadhi wa bianuwai, uhifadhi wa ardhi oevu, udhibiti wa uchafuzi wa mazingira, usimamizi madhubuti wa ardhi na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Hizi shabaha tumezitafsiri manake ni nini na kila mtu atawajibika kivipi katika kusimamia mazingira ili hizi shabaha ziweze kutimia. Tumechambua rasilimali za mazingira ambazo tunaziongelea kwa sasa zinatoa pato la taifa zaidi ya asilimia 30 kwa ujumla wake, na zaidi ya asilimia 25 kuelekea 30 ni fedha za kigeni zinatokana na rasilimali hizi tulizonazo. Lakini hizi ndio rasilimali ambazo zitatoa mchango mkubwa zaidi ifikapo 2050. Maana yake ni kwamba shinikizo ambazo tunatakiwa tukabiliane nalo hapa katikati ni hali ilivyo sasa ambayo lazima tuibadili. Tunajua upotevu wa misitu sasa uko takriban hekta 359,000. Tunajua uharibifu wa ardhi ni takriban asilimia 61 hasa maeneo kame. Tunajua upotevu wa bianuwai, viumbe vamizi limekuwa janga la kitaifa sasa, maana mikoa zaidi ya 20 ya nchi hii sasa inakabiliwa na hili tatizo. Na tunajua kwamba usimamizi wa taka ni changamoto kubwa ambako sasa tunarejeleza asilimia 37 tu ya taka zote. Haya tunataka tukabiliane nayo tunapoelekea miaka 25 ijayo. Na hapa tumeona na tumeonyesha ni mambo gani ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafanye, na hii ndiyo sasa msingi wa programu yetu. Tunasema ili hayo yatokee, tunatakiwa tupande miti bilioni 10 angalau kwa miaka 10 ijayo. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba Hekta 100,000 za bustani zinapandwa kila mwaka. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba angalau kila kaya ina uwezo wa kuhakikisha kwamba inashiriki katika nishati safi ya kupikia, na tunalenga taasisi 13,000 ambazo zinatakiwa ziwe na nishati safi ya kupikia, lakini angalau kaya milioni 5 ili kufikia lile lengo la asilimia 80 ifikapo mwaka 34 na asilimia 100 ifikapo mwaka 2040. Tunajua kwamba kila mwaka hili litokee, tunatakiwa turejeleze takriban tani milioni 10 kwa mwaka ili kuhakikisha kwamba uchafu tulionao tunaotoa kwenye mazingira na unakuwa ni mali.